Kwamba nimehoji mimi nakushauri wewe mchungaji, umesikia fundisho, umesikia tangazo letu, lakini umeshindwa kufika katika kongamano hili, umekosa mengi, umekosa mengi, na ninaomba kwamba PAMA ina misingi ya kuweza kutuweka pamoja ili tuweze kushare mambo mengi na kujenga urafiki na mahusiano, hata tukaweza tukafika mahali tukakuwa kiroho na kimwili pia kimazingira.
Amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, hayo ni ushauri kutoka kwa Bishop Edward Kalinga ambaye ni makamu wa rais hapa SMI Sinai Missions International. Sasa makamu wa rais Bishop Mheshimiwa, napenda nikuulize swali kwamba umeshauri yote na umeongea yote. Je, ni nini hasa ambacho unasisitiza Watanzania au Mtanzania anayekutazama kwa sasa hivi ambaye anatamani kusikia kutoka kwako kwa habari ya ufalme wa Mungu? Unapenda kumwambia nini kupitia KSTV?
Kwa habari ya ufalme wa Mungu, hizi siku za mwisho Yesu ameagiza ule umoja, unity, kwamba kanisa liwe na umoja na ule umoja ufuate misingi ya kibibilia, kwa sababu kuna umoja ambao watu wamejipatia umoja mwingi au unity nyingi ambazo watu wanafika mahali wanajianzishia, lakini umoja wa kibibilia ni sehemu moja ya kufika mahali kujiunganisha pamoja na Kristo na Roho Mtakatifu, kwamba sisi tunie pamoja, Baba mmoja, Mungu mmoja, imani moja, tuweze kufika mahali tukaona kwamba kanisa la Tanzania linakwenda kwenye mwelekeo ambao Biblia inazungumza. Kwa hiyo katika fursa kama hii tunapokuta chombo kinachokuwa hakijali dhehebu, dini, kinataka kumsema Kristo jinsi alivyo kwa mafundisho ya kiroho na kimwili, tunakiona ni muujiza wetu.
Kabisa.
Na kwa sababu hiyo sisi hii PAMA tumeomba kwamba wale watakaoelewa na wale watakaosikia sasa waende maisha mapya katika kusikia PAMA mpaka mwisho.
Amen.
Amen.
Asante sana ndugu mtazamaji, huyo ndio Bishop Edward Kalinga ambaye ni makamu wa rais wa SMI, na tayari kwa yote ambayo amekushauri kuhusiana na Pan African Missionaries Association na pamoja na mengine yote ambayo umeyasikia, ni kwamba hakika ukichukua hatua ya kufanya yale aliyokushauri utapata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Niseme tu kwamba una cha kuongezea?
Nikuombe tu mtangazaji na mwandishi kwamba heshima ya pekee sisi kama viongozi wa SMI, heshima ya pekee sana tunasema tuna imfikia rais wetu pamoja na uongozi wote wa serikali, kwa sababu hawa ndio wametusababisha au wanatusababisha sisi tuweze kufanikisha malengo ya uinjilisti au kuweza kueneza neno la Mungu kwa amani ile waliotupa. Mheshimiwa Rais wetu ambaye ameweza kuwa na vyombo vile ambavyo vimemzunguka kwa ajili ya kutuhakikisha sisi watoto wake wa Tanzania tunakaa salama mahali pale tunapokuwa tunafanya kazi kwa heshima ya nchi.
Amen.
Na tunafika mahali tunapenda kwamba heshima, taifa letu lipate heshima na lipate kuonekana duniani kote kwamba ni mahali pa kisiwa cha amani tunapoweza tukazungumza mambo ya neno la Mungu kwa utulivu, mchanganyiko wa dini, wa madhehebu yote na watu wote na dini zote.
Asante sana.
Amen.
Asante Bishop Edward Kalinga, asante kwa ushauri, asante kwa pongezi na shukrani kwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kabineti yote ya kwake na viongozi wote ambao wamefanikisha mpaka kanisa la Kristo likasimama likawa bado linaendelea hapa katika nchi yetu ya Tanzania kwa amani bila vurugu yoyote. Asante Bishop Edward Kalinga kwa ushauri wote ambao umeutoa na shukrani zote ambazo umezitoa katika taifa letu la Tanzania.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.